Unaingia ibada ya kwanza saa 1 kwa wale ambao ibada zao zinaanza saa 1, kwa sababu kuna watu wengine hadi kuna watu ibada zimeanza saa 11 asubuhi. Kwa hiyo nikutakie heri, nikwambie bwana kwamba waga tunaanzia hapa, umeona bwana, tunaanziaga hapa kwanza huko kwenye ibada ya kwanza ya kitaifa huko, alafu ndo tunaingia kwenye ibada zetu za local churches, au vipi? Yes, na asubuhi ya leo tukawa tumeanza pale na kuyatafakari kwamba wewe ni nini Mungu amekuambia uweze kufanya. Kila mtu hapa duniani hajaja tu kutembea, kuna kitu ambacho Mungu amemwambia aje kufanya. Kwa hiyo make sure you do it ele. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu of course mwezi wa 4 umekuwa ni mwezi fulani hivi, especially sisi watu wa tasnia ya habari, kwa sababu kiukweli tumeweza kufahamu thamani ya siku zetu, siku ambazo Mungu ametupa hapa duniani, kwa sababu tumeondokewa na watu maalum sana katika tasnia. Of course wiki iliyopita mnajua kabisa ilikuwa ni dedicated kwa late Gardner J. Habash, brother ambaye tulikuwa naye hapa, lakini juzi hapa naye tumepata pigo tena baada ya mpiga picha mwanahabari anaitwa kwa jina la jina maarufu kama Zuchi. Zuchi alikuwa mpiga picha wa Millard Ayo TV na Ayo TV I mean. Na alikuwa ni mtu maarufu sana kwa sisi watu ambao ni watu wa mtandaoni, wanahabari, kwenda kwenye habari za hapa na pale, kwenda kutafuta habari kila kipindi, tumekuwa tukikutana naye sana, na amekuwa ni mtu mwema sana, ni mtu ambaye hata mimi binafsi nimeshapata kukutana naye mara kadhaa na tumekuwa tuna wakati mzuri pia bwana. So imenifanya niweze kutafakari sana maisha kwa namna tofauti sana, kwa jinsi vijana au watu hawa waliweza kuondoka. Zuchi anaitwa Noel Mwingila, ambapo juzi tu akiwa kwenye safari zake usiku akawa amepata ajali maeneo ya Mbezi Beach pale shule, na akawa amepoteza maisha. Kijana mdogo kabisa, amezaliwa mwaka 93. So ni jambo ambalo limenifanya niweze kufikiri sana, wewe Huruma umetumwa nini humu duniani na unafanya ulichotumwa? Umeona bwana, sio muda ukafika alafu unakuwa hujamaliza kazi yako. So make sure kwamba unafanya vizuri kile kitu ambacho Mungu ameweza kukutuma kuweza kukifanya katika dunia hii. Kwa hiyo imenipa kutafakari mambo mengi sana, mtu wa Mungu, kutokana na jinsi tu kijana huyu pia aliweza kuondoka. Umeona bwana. So ni hivyo, mambo ni mengi lakini tunamshukuru Mungu kwamba inabidi tukulie wokovu na tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri muda ambao tumepewa, lakini pia mahusiano yetu sisi na Mungu yanakuwa mazuri, kwa sababu hujui muda wala saa, mtu wa Mungu. Umeona? Yes, huyu Noel Mwingila, of course siku ya Jumatatu ndio msiba wake utaweza kufanyika, au mazishi yataweza kufanyika, na itakuwa siku ya Jumatatu Aprili 29. Noel Mwingila aka Zuchi atafanyiwa sala au kuagwa pale viwanja vya Leaders Club kuanzia mida fulani vya saa 5 asubuhi, lakini baadaye ataenda kupumzishwa katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam. Yes. Poleni sana Millard Ayo, media kama media au kama Ayo TV kwa kumpoteza aliyekuwa mpiga picha wenu na kutufanya tasnia yote ya habari kiukweli kuweza kuzizima. Mwezi wa 4 umekuwa tofauti na tunamwamini Mungu atatusaidia katika miezi mingine isiwe hivi. Umeona bwana, tunaamini Mungu ni mwema na anaendelea kutusikiliza siku hadi siku. Lakini cha zaidi, sisi kama sisi au wewe kama wewe kama binadamu katika eneo lolote ulilopo, lazima ujue kuzitafakari njia zako na kujiweka sawa na Mungu. Umeona bwana, yes, yametokea. Nimeangalia hata mtandaoni huko sasa hivi, of course kwenye global kabisa jamani, mbiu inapigwa, yani watu wanasema kwamba, yani watu wengi, watu wa Mungu wanasema kwamba Yesu anarudi.
Umeona bwana, ni ukweli neno la Mungu linasema hivyo, yu karibuni kurudi. Lakini pia tusiignore kwamba hadi watu kwenye mitandao, kwa mimi nimekutana na a lot of clips, a lot of clips, people are saying Yesu anarudi, watu wa Mungu, make sure unajiweka tayari. Habari hizi kuweza kusikika katika namna ya kawaida, unaweza ukashangaa ukaona okay, how is this happen? Lakini chochote kinaweza kutokea, watu wa Mungu. Lazima uhakikishe mahusiano yako wewe na Mungu yako vizuri. Yes, toka saa 12 nilikuwa nakwambia tutakuwa na watu wa Mungu hapa ambapo wanaitwa PUB, kwa kifupi PUB. Umeona bwana eh? Ah, no, sio pub, ni BAP. Spellings BAP, yani Born Again Professionals, Born Again Professionals. Karibuni sana humu ndani ya studio za Clouds FM kwenye Gospel Tracks.
Asante sana.
Karibu sana.
Tunashukuru.
Karibuni sana, msogelee mics tuongee, tujadili. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Yes, humu ndani tuko na watumishi wa Mungu kama nilivyosema hapo awali, Born Again Professionals. Kwa kifupi tu nilivyoweza kuelewa ni kwamba ni watu waliookoka ambao sasa hivi ni professionals. Umeona bwana eh? So popote ambapo unatusikiliza na wewe ni mmoja kati ya wadau hawa au una wito wa kuwa karibu ya humu ndani, niweze kukaribisha kabisa kwamba tuweze kuwasikiza ndugu zetu wana jambo gani hapa studio. Sasa hivi wako watatu wamekuja, lakini ni wakilishi wa kundi kubwa la watu. Naombeni kila mtu aweze kujitambulisha na tuwe huru, watu wa Mungu. Ndio hapa tena tushafika kwenye Gospel Tracks asubuhi ya leo, sehemu ambapo watu wote professionals wote tuliokoka pia tunaweza kusanyika eneo hili. Karibuni sana. Labda nianze na mama. Karibu sana.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Flora Akwilapo.
Ndio.
Ni mmojawapo katika wana BAP.
Wana BAP.
Yes.
Sawa sawa. Okay, utakuja kutuambia profession yako au bora useme tu straight moja kwa moja. Profession yako ni nini wewe?
Mimi profession yangu ni marine scientist.
Marine scientist.
Yes, na masters ya marine science.
Okay, safi, safi kabisa, sawa.
Yes.
Karibu sana mtu wa Mungu, karibu sana.
Asante, naitwa Musiba Masamba.
Ndio.
Mimi ni mmoja wa memba wa Born Again Professionals, kwa kifupi BAP.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi pia ni professional, nina masters ya Water Resource Engineering, lakini pia nina undergraduate ya Environmental Science, lakini pia ni mwalimu wa chuo kikuu.
Water Resource Engineering. Environmental Science. Okay, mwalimu wa chuo kikuu.
Asante.
Unahusiana labda na Ardhi University pale au ni sehemu nyingine?
Hapana, sehemu nyingine.
Ah, ni sehemu nyingine. Sawa, utatuambia baadaye. Ehe, tunaye mtu wa tatu ambaye sauti yake tumeizoea hapa kwenye Gospel Tracks.
Ya kitambo.
Naam.
Mimi naitwa Adolf Milunga.
Ndio.
Ya, mimi kitaaluma nimesoma mambo ya ardhi, land survey, lakini pia nimesoma utawala wa mazingira.
Ndio.
Ya, hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Sasa hivi nimejienroll kwenye chuo ambacho kipo Poland, kwenye kitu kinaitwa Green Urban Development. Kwa hiyo natarajia kujiunga kipindi kifupi kijacho.
Aha, sawa.
Yeah.
Wow, ushapata admission huko.
Yeah, tayari.
Nice one. Hapo hapo ndo unaenda kusoma hapo. Ada ikisha kuwepo mambo yanakaa sawa kabisa.
Bila shaka.
Safi kabisa. Karibuni sana jamani kwenye Gospel Tracks, platform yetu ambayo Mungu ametupa kwa kupitia CloudsMedia Group tuweze kuzungumza mambo haya na kufahamisha umma kuhusu vitu tofauti tofauti vya ufalme wa Mungu. Sasa naombeni muweze kuniambia BAP ni nini? Nimeifahamu tu kwa kirefu cha Born Again Professionals. Hii ni nini? Karibuni sana.
Asante. Labda nianze mimi. Kwenye BAP mimi ni coordinator wa muda
Okay.
wa kitaifa.
Ndio.
Na wenzangu pia watajitambulisha nafasi zao. BAP ni kifupi cha maneno ya Kiingereza Born Again Professionals.
Ndio.
Manake watu waliobobea, hatusemi wanataaluma kwa sababu wanataaluma ni wale ambao wamekaa darasani.
Ndio.
Lakini watu waliobobea kwenye vipaji, taaluma na karama ambazo wanazo.
Na tumewatenga kwenye magrupu mawili.
Ndio.
Grupu la kwanza ni academicians, wanataaluma.
Ndio. Ndio.
Wataalamu nafikiri ndugu yetu pale atatusaidia zaidi mwadhiri.
Kabisa.
Yani kitaalam taaluma inaanza kwenye level fulani ya elimu. Nadhani sio kwenye diploma au kwenye certificate atasema. Kwa hiyo mtu ambaye amepata elimu ya darasani kwenye kitu fulani, alafu akabobea kwenye hicho kitu, hatimaye anakuwa professional. Lakini kundi la pili tuna professionals ambao wanafanya vitu fulani kwa kutumia vipaji vyao na wamebobea kwenye hivyo vitu. Na pengine hawajaenda darasani. Japokuwa kuna mwingine ameenda darasani na amebobea kwenye hicho kitu. Hapa tunao wanasiasa, tunao wana michezo. Wana michezo tunataka wachezaji Simba, Yanga wapi kule ambao wameokoka. Professionals wale. Jana tulikuwa tunatania tukasema hata maboksa.
Yeah.
Unakumbuka Evander Holyfield, eh?
Yeah, sure.
Na yule nani Mfilipino anaitwa nani?
Man Pacquiao, mwanasiasa lakini pia ni mpiganaji.
Man Pacquiao, unaona? Exactly.
Yeah.
Kwa hiyo wafanya biashara, watu ambao wamebobea kwenye vipaji vyao, kwenye karama zao na vitu ambavyo Mungu amewapa, au ndo watenda kazi kwenye BAP.
Okay.
Yes, lakini walaji sasa ni wote waliobakia.
Okay, kwa mtu mwingine hapa, BAP hii ina include watu kuanzia level gani? Kwenye level ya chuo tu mlipokutana huku juu mmeshafika kwenye profession au imeanzia kwenye mashule? Yani formation yake ilianzia wapi?
Yeah. Sasa nilitaka pia nirejee mwanzo kabla ya kupata vizuri BAP.
Naam.
Nilikuwa nataka kidogo uelewe BAP kidogo imeanzaje. Sisi wakati tuko kwenye mashule miaka ya kama 20 iliyopita, kwenye mashule imeweza kuwa na vikundi mbalimbali vya dini, na kwa hiyo kuna vikundi ambavyo vimetoka kwenye makanisa ya kiroho kwa maana ambayo yako chini ya CPC.
Ndio.
Kwa hiyo yuko na CASFETA huko, kuna sehemu zingine ambayo CASFETA ilikuwa haijafika inaitwa Uima. Kwa hiyo kumekuwa na chain ya watu waliokuwa kukutana mashuleni na vyuoni. Sasa kwa sababu kumekuwa na chain ya muda mrefu, kukawa na watu wako karibu kwa muda sasa, kutokana na kufahamiana katika huduma za kiroho. Kwa hiyo Born Again Professionals imekuja baada ya kuwa wale watu ambao wamemaliza vyuoni wakiwa kwenye vikundi hivyo vya dini, baadaye wakaja kukutana ukubwani huko katika kila mtu kwenye shughuli zake za kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Sasa wale waanzilishi sasa wa Born Again Professionals sasa wamekuwa na maono kwamba kwa nini tuachane baada ya kuwa tumemaliza vyuoni.
Yeah, sure.
Kwa hiyo akasema hapana, tuna haja ya kuendelea kuwa pamoja na kufanya huduma zile ambazo tumekuwa nazo, lakini pia na kupanua zaidi baada ya kuwa tumemaliza vyuoni. Kwa hiyo ndio maana sasa tukaanza kutafuta namna ya kukutana sasa. Tusiishie tu kwenye CASFETA imeisha chuoni au mavyuo na shuleni sekondari huko watu wakaishia, hapana. Kwamba baada ya kuwa tumemaliza chuo tujiconnect kwa namna gani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema tuwe na umoja sasa ambao unaweza kutuunganisha wote kitaifa kama professional.
Ndio.
Kama nita professionals kwa maana kama ulikuwa unajua watu ambao tumepita shule, kuna mtu amefanya kila aina, kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wanafanya shughuli za kila aina.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ikaja hivyo Born Again Professionals, watu wameweza kujiconnect kutokea kwenye mashule kule nyuma.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Najaribu kuwaza ilianza mwaka gani? So sijapata date kabisa. Yani, yeah. Ni mwaka huu, mwaka jana, mwaka juzi?
Born Again Professionals imeanza tu kwa magrupu ya WhatsApp, kwa maana ya watu kuwa pamoja.
Ndio.
Na kwa sasa hivi sasa ndio tunaenda kwenye mchakato sasa kuanza kuwa kitu rasmi kinachotambulika kwa maana ya kukisajili kama association, na ndio maana sasa tunataka tu kabla ya kwenda huko sasa tuwe sasa kitambulike na members wengine waje, kwamba wakitambue kwamba kuna watu ambao wameokoka na taaluma zao mbalimbali, kama mwenzangu alivyosema hapa, ni mwingine anaweza kuta anaenda shule lakini kwenye jamii ana kitu cha kufanya, ni maarufu kwa namna yake ambayo anaweza akapenetrate kila mahali.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo sasa kabla hatujasajili tukasema tukiwa na watu kadhaa tukaungana nao tunaweza tukasajili kitu ambacho kimejaa, kimekuwa na vitu vya maana zaidi.
Ndio.
Kama asija kaja mtu mwingine akajiunga, tayari kuna kitu kimetengenezwa, sema kwa nini isingekuwa hivi?
Yeah.
Lakini ndio maana tunakaribisha watu wote ambao wana professional na wenye sifa ambazo tutaziongea baadaye, kwamba watu hawa tukutane nao pamoja, tutengeneze, tuendelee. Ingawa kuna katiba tayari ipo kama draft, lakini ni mwongozo tu wa muda kwamba tukija kukutana pamoja sasa tutengeneze katiba ambayo imekuwa borrowed vizuri.
Ndio. Ndio. Okay.
Naam.
Sawa sawa. Katiba tayari imeshakaa sawa, sio?
Ndio, ipo ya muda ambayo tumeanza nayo.
Ameanza nayo. Kwa hiyo tunategemea rasmi hivi ni tunahitaji taasisi? Hapana. Hivi ni taasisi au umoja au ni tunahitaji yani?
Kwa sasa hivi ni kama platform. Yeah.
Platform.
Yes. Kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo tutajadiliana ni inapaswa isajiliwe wapi serikalini.
Okay.
Kuna sehemu nyingi za kusajili, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Maendeleo ya Jamii na nini.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa sababu ni inapaswa kuwa rasmi na kuanza kuitumikia jamii pia. Kwa hivyo tuta analyze kutokana na ushauri ambao watatupa hao watu wetu kwamba tuisajili wapi.
Sawa sawa. Speaking of that, tumeongea swala la tumeweza kutambua mfumo utakuwaje, mfumo wa uongozi. Like hata mmeshaanza kudiscuss kitu cha namna hiyo?
Ya, ndio.
Ndio.
Katiba ya iliyopo imeeleza, ina utaratibu mzuri sana. Kuna kuanzia bodi ya washauri,
Ndio.
kuna president, kuna vice president, kuna general secretary. Kwa hiyo viongozi wote watapatikana, na kuna hiyo central committee, kuna board of directors, kuna directors mipango mbalimbali, planning, uongozi, legal, wote wapo.
Yeah.
Kwa hiyo na maana mipango ishakuwa sawa, yote haya yataenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So najua humo ndani kutoka kuna watu wengi sana kwenye hizo groups ambazo tunaamini baadaye zinaenda kuwa kundi kubwa na platform kubwa. Kuna wanamichezo, kuna wanasiasa, kuna madaktari, wanasheria, kila eneo ambalo tunaweza tukaona kwamba watu wapo. So lengo ni nini? Lengo mama kabisa la kuwa na platform ya namna hii ni nini? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Lengo kubwa kabisa ni kuona ni kwa jinsi gani tunaweza kama wanataaluma kuweza kuipeleka injili mbele. Lengo kubwa ni kueneza injili, pamoja na kwamba kutakuwa kuna mambo mengine, lakini injili kwanza. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuona kama wanataaluma tunafanya nini kuweza kutimiza lengo kuu ambalo tumeitiwa sisi watu ambao tumeokoka.
Okay. Tumeshuhudia wanataaluma wengi katika makanisa wanashindwa kushare kile kitu ambacho wanacho na washirika wengine kwenye makanisa. Yaani kuna kijana anakuja, anaondoka ambaye hajapata hiyo level ya kuwa na ubobezi kwenye fani fulani au, lakini ndani ya kanisa kunao watu. Umeona eh? Tunaona watu wanaingia na kutoka. Wenye professions wanabaki wana profession, wasio nazo. Yaani hii interaction haiwepo vizuri. Hilo gap nyinyi mmeweza kuliona kama wana BAP?
Yes, bila shaka. Na hiyo ndo sababu ya hii platform. Tumegundua kwamba hakuna sehemu maalum, hatuna kitalu. Hakuna benchmark ambayo ni rasmi. Tunataka BAP iwe refuge, iwe kimbilio la our juniors kama unaowataja. Kwa hiyo mtu na makanisa mengi yamejaribu kuwa na hizi association za professionals, lakini bado tunaona hazijafanya kazi kwa namna ambayo inaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye jamii. Ndio maana tukasema hawa watu waliokoka, tutataja sifa baadaye, wawe na hii platform ya kitaifa. Na utaratibu ambao tumeuanza ni kwenye miji. Kama leo tunavyozungumza hapa, miji takriban 10 ya Tanzania watakutana watu.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah, watakutana watu.
Tunaanza kwanza kuijadili hii katiba. Lakini kwa haraka haraka tumeset goals 5. Kama hivyo swali ulilouliza, labda nizizungumze tu.
Naam.
Kwanza tuna focus kama alivyosema dada Flora.
Ndio.
Tuna focus kwenye baada ya kwanza kuwakusanya hao watu kwenye madhehebu walioko kwenye madhehebu mbalimbali waliokoka ambao ni namba 1.
Ndio.
Kama maandiko yanavyosema, Yesu alivyoondoka alimwomba Mungu tuwe na umoja kama wao walivyo. Kwa hiyo kwanza ni umoja. Mbili, neno la Mungu ambapo ndo kuna injili, kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna wachungaji na kadhalika. Alafu namba 3 ni praise and worship.
Ndio.
Na hapa ndio tutakuhitaji sana ndugu yangu Huruma. Yes, praise and worship. Kila tunapofanya makusanyiko yetu lazima tufanye praise and worship.
Ndio.
Na tutakuwa tunafanya hili tukio mara moja kila mwezi.
Okay.
Kila mwezi.
Okay.
Yeah, na hii
itakuwa ni kitaifa au au kimkoa?
Tutakuwepo na za miji.
Ndio.
Alafu tutakuwepo na AGM la kitaifa.
AGM, okay.
ambalo AGM ya annual.
Aha.
Yeah.
Okay.
Annually, yani tunaweza tukasema labda tumeplani kwa sasa hivi la kitaifa lifanyike mwezi wa 7.
Okay.
Lakini la mwezi huu wa 4 linaanza leo.
Okay.
Na leo ni majadiliano ya katiba.
Sawa.
Tutakutana tena tarehe 12 kwa ajili ya majadiliano ya katiba.
Okay.
Kwa hiyo rasmi ni mwezi wa 6.
Sawa sawa.
Na rasmi kabisa ambapo tunatarajia izinduliwe na mtu fulani, kiongozi fulani ambaye ameokoka wa kitaifa.
wa kisiasa, Ah, okay.
Yeah. Itakuwa mwezi wa 7. Kwa hiyo lengo la 4 ni mambo ya uchumi na maendeleo kwa hawa members.
Ndio.
Alafu la 5 mambo ya uzalendo, kwa sababu Mungu ametuumba kwenye taifa la Tanzania. Tutumike hapa sio tu kwenye mambo ya kiroho, lakini mtu aliokoka anatakiwa aibadilishe jamii yake.
Ndio.
Bila kujali waliomzunguka, kwa sababu Biblia inasema sisi ni nuru na chumvi. Kwa hiyo watu wanaoangalia zaidi, yani ukiwa kwenye community ukasema tu wewe umeokoka, wanakuangalia zaidi. Attention inaongezeka.
Yeah.
Yes.
Okay. Hilo ni jambo zuri na nimefurahi kwamba kuona watu wote mnaweza kukutana. Nimejaribu kuangalia nikajiuliza tu mwenyewe, hivi Huruma unawakumbuka watu uliosoma nao O level au A level ambao wameokoka? How did you guys manage kuwa na umoja, kujitafuta na kujipata watu wote hao? Nikijiuliza tu mimi mwenyewe watu wa O level au A level ambao nimesoma au hata wa chuo I can still remember we have that small association ambao we are trying to keep it happen. Umeelewa? But kuifanya sasa kuwa kubwa kwa level hiyo na kufanya wote kuonana kwamba ni kitu kimoja, kitu chenye nguvu. How did you guys manage that? Mliwezaje kufanya hivyo?
Yeah, sisi ni kama mwanzo nilivyosema, unajua huwa kuna chain. Kwa mfano watu wanakaa sekondari miaka 4, miaka 4 sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia ambayo yuko form 1 mpaka form 4 wanafahamiana ndani ya miaka 4.
Ndio.
Yule aliyemaliza anaacha watu wa miaka 4 nyuma yake. Watu wa miaka 3 nyuma yake.
Ndio.
Na wale wanaoingia wana chain pale.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kuanzia kwa mfano kama kwa hiyo kuanzia hiyo miaka kuanzia 2000, 2001 kuendelea mpaka sasa kama miaka 20 watu wamekuwa wame chain. Sasa huku juu mnakutana kwenye makazi. Wengine wameshakuwa wachungaji, wengine wameshakuwa wanasiasa kama hivyo, wengine wameshakuwa labda na biashara fulani.
Ndio.
Mnaanza kujitafuta mkaa pamoja. Sasa kama group sasa lina watu kama 400 mpaka sasa hivi, watu 400 ambao wameokoka.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tukasema hapana, hao watu tusiwaache, hii ni rasilimali kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni chachu kwa Tanzania hii kwamba jamani, watu waliookoka wakutane wawe na jambo lao zuri la kufanya. Kwa sababu kama ulivyosema kwamba mtu anaingia kanisani na kutoka, anaweza akawa na kitu cha kuwasaidia wenzake, lakini hana namna ya kuwasaidia.
Ndio.
Lakini sema tutengeneze platform ambayo inaweza kukusanya hao watu wote kwa pamoja, wakaweza kufanya jambo ambalo litaweza kuleta utukufu mbele ya Mungu.
Okay. Najua moja ya shida ya groups za namna au mifumo au platform za namna hii kuweza kudumu ni swala la commitment. Yaani mimi kucommit kwamba nimekutana na brother yangu mmoja ambaye mimi nimesoma Bagamoyo Secondary O level. Huyu mtu labda alisomaga hiyo shule niliyosoma mimi miaka 7 iliyopita. Alafu ni muone kama yani okay, he's my brother, like the way nilivyokuwa na mtu ambaye nimesoma naye mwaka mmoja. How do you guys mmeplan vipi kuimaintain hiyo chain na kuwe kuna respect na watu wote wana umuhimu, ukizingatia kwamba Mazingira ya shule ni tofauti, mazingira ya vyuo ni tofauti, mazingira ya kazi yametubadilisha. As time goes, socially mtu anabadilika. So how do you guys maintain that na hicho kitu kikae, ukizingatia kwamba nakutana pia na maisha yanabadilika? Kuna mtu ambaye chuo alikuwa ni mtu wa hovyo, okay, mtu wa ajabu ajabu, lakini Mungu akaja kumbadilisha. Au labda chuo au shule alikuwa na maisha very yanaonekana huyu mtu kweli amesimama na Mungu vizuri, huku mtaani akaja kuboronga. How do you guys manage? Ndio hapo sasa, mtu wa Mungu, nimetulia zangu, ni huruma au nafaa kabisa, mmenichukua mmeniweka kwenye group shwa. Kuna monetization gani inayofanyika hapo kuhakikisha all of us bado tuna roho ile ile itendayo kazi ndani yetu na kuleta matokeo?
Kwa kweli, kwa mfano sisi ambao tulikuwa Ulimoshi kwa ile chapter ya Kilimanjaro ambayo ndio sasa makao makuu yako huko sasa hivi.
Okay.
Tumekuwa na waratibu ambaye sasa ndio huyo president wetu anaitwa Mlidu Lisu.
Nani anaitwa?
Lisu Mlidu.
Lisu Mlidu. Okay.
Doctor.
Ni doctor.
Doctor, ndio.
Yes.
Kwa hiyo sasa kipindi hicho alikuwa mratibu wakati sisi tunasoma. Kwa kweli sikujua kwa CASFETA ambayo kipindi hicho tulikuwepo, sehemu zingine imekuwa tumekuwa tumefanya nani za kitaifa na kadhalika, lakini kwa CASFETA ya Kilimanjaro na Arusha kipindi hicho kwa kweli ilikuwa very hot sana, na tulikuwa kwa ukaribu mkubwa sana.
Miaka gani hiyo?
Kwa hiyo kuanzia CASFETA Kilimanjaro afika kuanzia miaka 2000, wale walikuwa wamesoma miaka hiyo.
Ndio.
2003, 2000 na ngapi, kwa tumekuja kuwakuta wengine baadaye kwa huko vyuo, kwa mfano sisi ambao tulikuwa vyuoni kuanzia miaka 2011, 13. Bado tulikuwa bado tuna connect na wale ambao kwenye CASFETA na kadhalika, kwa sababu kule vyuo vina nani wao kwa namna hii. Kwa hiyo sasa kwenye kukutana hiyo ndio kuna ile commitment ya kawaida ya kusema kama jamani, sisi ni watumishi na watu tuliokoka, lazima tuwe pamoja, tufanye jambo fulani ambalo linaweza likaonekana.
Okay. Natamani niweze kukumbushwa kama dada Flora akiweza kunikumbusha. Naomba unikumbushe ni fellowship gani au ni watu gani au ni mtu mwenye sifa gani exactly as a personal level ambaye kama ulikuwa hivyo basi wewe ujione unafaa kuwa kwenye BAP.
Kwanza wewe umeokoka, umempokea Yesu, umempa maisha yako.
Ndio. Ndio.
Pia uwe umebatizwa, ubatizo ule wa maji mengi. Na pia lazima uamini kazi za Roho Mtakatifu, uwe umejazwa Roho Mtakatifu na unaamini katika Roho Mtakatifu.
Okay. Okay.
Hivyo ni vitu vya msingi vitatu.
Hivyo ndio vitu vya msingi. Sawa sawa. Naamini msikilizaji anayetusikiza ameshajua sifa ni zipi na vitu vingine kama hivyo. So sasa hivi tuko hapa sasa natamani kuendelea kujua kuhusu BAP, shughuli ambazo itazidi kuimpact zaidi na zaidi jamii, na kila ambaye anasikiliza hapa akijiona na hizo sifa then ajue kwamba ni muhimu ya yeye kuweza kuwa kwenye association hii ya BAP, Born Again Professionals.
Sawa, unajua kazi ya mtu aliyeokoka lazima walete wengine kwa Yesu.
Ndio.
Kwa namna gani sasa? Ndio sasa tunaenda kustructure namna gani ya kuendeleza Injili.
Yeah.
Lakini pamoja na hiyo sisi tunajiita professional sasa hivi, lakini kuna wengine ambao wanakuja wako sekondari, mashuleni tayari.
Ndio.
Tunataka pia tutafute namna ya kuwarudia pia.
Yeah.
Tuwa inspire. Kuna wengine sasa wameshakuwa na madaktari kama sasa hivi niko nasoma PhD. Kuna wengine wako tayari kwa maofisini kama unavyoona ya Flora hapa. Kuna wengine sasa hivi ni waimbaji, wengine watangazaji labda kama nyie hapa.
Ndio.
Sasa tukirudi kule mashuleni kule tukajaribu kuwa nao karibu, tukawa tunawafundisha mambo mbalimbali, tunawa inspire ili waweze kufika ile ambayo sisi tumefikia. Umeona? Lakini pia tusisahau swala la uchumi. Ni vitu ambavyo wanavyovaruku sana labda kwenye makanisa yetu kwa mara nyingi sana. Sasa tumeshaona hilo gap, tukasema hapana, kuna watu ambao wamefanya shughuli mbalimbali. Kuna kama hivyo hapo wana ofisi ya kina Adolf hapo. Kwa hiyo tukishakuwa tukawarudia wale ambao wako vyuoni na sekondari kule, tukajaribu kuwa inspire kwa namna moja au nyingine, tutawasaidia sana kwenye swala la uchumi. Kwa hiyo pamoja na hiyo kuna maono, naamini kuna maono mengi tu ambayo rais wetu pia alikuwa nayo ambayo pia ni mmoja wapo mwanzilishi. Kwa hiyo tulipokuwa tunakaa na wengine Na ndio maana tunawakaribisha wengine kuwa nao ili kwamba tunaweza tukapanuana mawazo, kwa sababu unaweza kuwa sisi tukakaa watu watatu, wanne, watano, mawazo yetu yakawa finyu kiasi hicho, lakini ukishakuwa na wengine pia pamoja unaweza kupanua zaidi mawazo yako ukapata zaidi.
Sawa sawa. Nyie kama watu ambao ni professional ambao mpo kwenye makanisa, tunaongozwa na wachungaji na viongozi wa kiroho. Sawa, eh? Wenyewe wale wamebase zaidi kwenye mambo ya spiritual. Kuna mafundisho mengi wanatoa ambayo yamebase kwenye mambo ya spiritual. Maybe in a way kwamba ukiwa kama profession kuna level ambayo unaona hapa pastor anahubiri kweli, lakini professionally hii ngoma street, yani kwenye field haipo hivi. Umeona? So mtachukua hatua gani? Kwa nini nimuulize hili swali? Nilikuwa naangalia interview moja ya mtumishi mmoja wa Mungu wa nchini Marekani. Akasema yenyewe alifanya series ya kuhubiri kuhusu swala la fungu la 10 for years, lakini hakuona mabadiliko yakitokea kwa watu wake ambao anahubiria. Roho Mtakatifu akamfunulia akamwambia, mtumishi wa Mungu, umekomaa sana kuhubiri kuhusu 10%. Sasa usihubiri kuhusu 10%, sasa hivi uhubiri kuhusu 90%. Yaani huyu Mkristo ambaye yupo kule kanisani anazitumiaje hizi 90% ili aweze kupata 10%? Inawezekana anashindwa kupata 10% kwa sababu ameshindwa kuibudget vizuri ile 90%, ikawa changamoto. Baada ya muda, baada ya mchungaji kuanza hizo series za kufundisha kuhusu mambo ya budgeting, mambo ya financial management na vitu vingine kama hivyo, akashangaa level ya mapato inazidi kuongezeka kwenye swala la tithe, issue ya tithe. Kwa hiyo ninyi kama professionals mmejipangaje sasa kuwa correct au kuleta maono mapya kwa wahubiri na watumishi wa Mungu katika makanisa yetu? Karibuni.
Asante, naomba nilijibu hilo.
Naam.
Kwenye professionals, ndugu yangu, huwezi amini hata wachungaji ambao wamekuwa wakitulea katika hichi kipindi cha miaka 5 toka iliyoanza wapo mule, na wao ni professionals kwenye taaluma zao.
Naam.
Narudia tena.
Kwenye taaluma zao.
Wachungaji wameingia pale sio kwa sababu ni wachungaji, lakini ni kwa sababu ni professionals kwenye uchungaji.
Ndio.
Kwa hiyo kuna fundisho, kuna doctrine. Unajua kuna mambo ambayo unaweza ukaya twist, lakini kuna mambo ya msingi ambayo haya utofanyeje yabadiliki. Namna gani tu mtu ana present inaweza kutofautiana. Kwa mfano huyo uliyemzungumzia hajasema kwamba usitoe fungu la 10, lakini alielekezwa na Roho Mtakatifu kwa maelezo yake azungumzie 90%.
Yes. Yes.
Kwa 10% is kept constant.
Yes. Yes, of course iko pale.
Yes.
Hajaitoa.
Kwa hiyo sasa wimbi kubwa la watumishi wa Mungu ambao wameibuka sasa hivi ambao sio professionals wanatupoteza.
Yes.
Kwa hiyo sasa hii platform itakuwa kama chujio. Sisi hatushindani na mtu, isipokuwa tunaihubiri kweli na tunaifundisha kweli chini ya usimamizi wa hawa tuliowataja professionals.
Ndio. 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 Professionals.
Watu ambao wanajua elimu ya theology, wamejazwa Roho Mtakatifu, au ndo watu ambao wanatulea.
Yes. Yes.
Na actually hii platform kama alivyosema ndugu yangu pale ni kwa ajili ya kulea sisi ambao tumetangulia na tuna diaspora.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia.
Oh, diaspora, watu nje ya nchi hii.
Yes. Yes. Tayari tuna members wa bara la Ulaya wa Tanzania.
Okay. Okay. Okay.
Hii tunaziita chapters, na viongozi wa hizi chapters tunaita maliwali.
Yes. Okay.
Yeah. Kwa kama Dar es Salaam tuna liwali wetu anaitwa Dr.
Okay.
David Isaya Minja.
Okay.
Ndio liwali wa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo anafanya monitor ya kila kitu ambacho kinafanyika Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanafanya kazi nje ya nchi. Kwa mfano mimi hapa sasa hivi nafanya kazi Kenya.
Ndio.
Yeah, nilikuwa nimefanya ule mradi wa SGR ule SGR ya Kenya ile mwaka mzima.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Okay, okay.
Sasa kwenye group wapo watu ambao wapo Uingereza, tuna madaktari wa psychology.
Ndio.
Tunaye Dr. Lilian yuko Uingereza, amebobea kwenye psychology, ana PhD.
Of course. Of course. Yes.
Sasa hizo platforms labda tukisema mwezi huu tunajadili mambo ya familia na ndoa na mahusiano, basi tunaweka watu kwenye platform waliobobea kwenye engo hiyo hapo. Tukisema tunajadili mambo ya Ya mazingira. Kama dada yetu hapa ni mtaalamu wa yupo NEMC pale.
Environmental. Yeah.
Kwa hiyo anaelewa mambo yanayoendelea, si mabadiliko ya mazingira na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tunajadili sio tu kwenye engo ya kiroho.
Ndio.
Kwamba tuombee mvua si nini, unaona? Lakini tunaingia deep kitaalamu, anatuelezea, unaona? Tunaye mtaalamu pale kama alivyosema, so wapo wengi sana, sisi ni wawakilishi tu.
Ndio.
Lakini kuna watu wamebobea huko, kuna watu hao, hilo swali ulilouliza, wako watu wanafanya PhD ya theology.
Ndio.
Kwa hiyo akikaa sasa akaja hapa akatoa jibu kama hilo la swali ulilouliza, mtu anaridhika kabisa. Hakuna platform. Yaani unajua mtu anaweza kawa mwimbaji, anaweza kawa mchungaji, mhubiri maarufu tu kwenye nchi na watu wanamwangalia kama icon, lakini akafanya kitu au akazungumza kitu ambacho kaleta madhara makubwa negative. Sasa nani wa kumuita na kumshauri kwa upendo? Umezungumza habari ya mtu mwingine ambaye labda ameenda vizuri alafu akakengeuka. Tunamhitaji. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia jana, alikuwa anasema mtu fulani amekengeuka sana. Mimi nikamwambia hapana, kila mtu ana paths zake. Yaani inawezekana kule amepita, lakini baada ya muda mchache atakuja kuwa bora. Usiongee maneno mabaya kuhusiana na mtu ambaye alishamkiri Yesu once, akakaa vizuri na Yesu once, na hajawahi kuacha kumtumikia Bwana Yesu. Huyo mtu muogope sana, usiongee neno baya kuhusiana na yeye. Kwa sababu baada ya miaka miwili mitatu atakuwa mtu bora, alafu utajuta kwa nini uliongea yale maneno. So hii platform ni kwa ajili ya kuwalea hawa watu wa aina hiyo, kwamba sasa kutana na wenzako, ulipitia kwenye changamoto fulani, labda kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye nini. Sasa tulia, kaa na wenzako ambao na wao pia wamepitia kwenye changamoto kama hizo, na huwezi jua hata yule yule mtu anaweza akaingia kwenye hii platform akasaidia na wengine in a positive way.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba tunawakaribisha kama kwa niaba ya liwali wa Dar es Salaam hapo Breakpoint. Tupo kwenye hatua ya kwanza kabisa ya kujadili katiba, na nchi nzima tuna miji zaidi ya 10 pia wanakutana kwa ajili ya kula chakula cha mchana pamoja na kujadili katiba. Namba yangu kwa sehemu yote ulioko Tanzania, ukinipigia simu niambie tu wewe umeokoka na unaabudu kanisa gani na uko kwenye mji gani, alafu nitakuunganisha na liwali katika mji huo. Namba yangu nitaitaja ni 0754 63 7108. Nitarudia 0754 63 7108. Asante.
Asante sana. Mimi niwashukuru na niwapongeze kwa hatua hiyo. Kiukweli ni hatua nzuri. Najua tutapata connection nyingi na kusaidiana. Kwa mfano mimi tayari kukaa karibu tu na dada Flora, tayari maisha yangu yanaweza kuwa mepesi. Mambo umeuziwa kiwanja bondeni huko. Bwana, unamwambia dada Flora, vipi? Hii inakaaje? Anakushauri kama sister in Christ au brother in Christ au vipi?
Yeah.
Na mambo mengine kama hayo. So asanteni sana kwa hii kitu, na najua kitakuwa ni solution kwa watu wengi sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante. Gospel Tracks inaendelea na Huruma Charles, niko hapa, tuko na Fabi.
Tu katika harakati za kutafuta wale wenye uheri, yani wale ambao sasa wameona da, mfano kama hichi kichwa kama Reno sasa hivi unakitelekeza. Unaelewa? Kwa hiyo nikapata tu uheri. Sikuwa na hiyo plan. Sikuwa na huo mkakati, unaelewa? Sio kama nikakaa nikasema sasa yani ikifika mwezi wa 9 mimi naenda kwa Chanzo Halisi. Kwanza hata nilikuwa sifahamu chochote kuhusu Chanzo Halisi. Nilikuwa sifahamu yani jana nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikamwambia hivi, kuna kitu ambacho mimi kinani amaze nashindwa kukizungumza. Mimi sikuwahi kuwaona kanisa halisi kabla sijaingia kanisa halisi. Kwa hiyo niko kanisa halisi, najiuliza wale wanaotutazama sisi kanisa halisi wanatuonaje? Kwa sababu mimi sijawahi kuwa picture kanisa halisi nikiwa nje. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni uheri mkubwa sana.
Natamani kujua hiyo kukutana, yani kukutana mpaka kuifahamu hiyo kweli ya Chanzo Halisi.
Yani ni hivi, sauti ya Muumba inatoka kila lango.
Yani how Kwako sauti ilitoka wapi? Ukaisikia?
Sasa iko hivi. Nataka nikufafanulie kidogo. Yaani mimi nikishapata sauti hiyo, nikija kukupatia wewe, ni sauti ya Mungu ambayo imepita through me. Mimi ni barabara yake kuja kwako.
Yes.
Sio, umeelewa? Sasa watu wengi na confuse. Mimi nilisikia sauti ya Muumba through aliyeenda kuipokea kanisani. Sio, umeelewa? Kwamba you have to be this is your destination.
Kwa hiyo kuna mtu alikuwa ameenda.
Sio mtu. Ukisema mtu ina maana kuna mtu amenishawishi. Mimi sijashawishiwa. Kwa sababu acha nikwambie, kuna mtu alitoa comment akasema hivi, yule pale bwana kafuata fedha. Nikauliza hivi ni makanisa mangapi ambayo yana fedha hapa Dar es Salaam?
Mengi sana.
Alafu ni fame, yani yana, ushaelewa?
Majina
makubwa. Na kanisa halisi lina Dar es Salaam, lina makanisa everywhere. Lina uzao zaidi ya milioni 10 Dar es Salaam peke yake. Hivi mimi uelewa wa sauti, yani nina nini cha kwenda kuwashawishi kanisa halisi kwamba wanilipe fedha ili mimi natumika kwa staili gani? Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Lakini ni kwa sababu Muumba alinipitisha secular akiwa na maana ya kwamba itafika majira ile kusudi la mimi kupewa talent ya kuimba litakuja kutumika sasa katika majira ambayo yalikusudia. Na ndio majira yake. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba mimi nilifahamia vipi kanisa halisi, mimi mwenyewe nani confuse kwa sababu mpaka yani nimebaki tu kwamba ninashukuru.
Okay.
Kwa sababu nikisema nianze kwenye kwamba ni wapi nilikutana na sijui nini, sitakuwa na jibu ambalo ni sahihi la kueleza zaidi ya kwamba ni Muumba ni halisi.
Okay.
Ndio maana hata leo amekutana na wewe. Maybe next 2 month or 1 year utakuwa na wewe ni mmoja kati ya sisi ambao unahubiria watu habari njema za uwepo wa Muumba. Kwa sababu kama kuna shetani ambaye anafundisha kwamba amani, upendo usiobagua na ibada ni uzalishaji, basi shetani ni mzuri.
Punchline ngumu.
Unaelewa? Yani kama kuna aliyepotea anayefundisha amani kwa wote, upendo usibagua, yani upendo uliopitiliza.
Yeah.
Unampenda yoyote bila kuangalia kabila lake, lugha yake, nini, unampenda. Alafu pia ibada ni uzalishaji, kwamba usilalamike, usiombeombe. Wewe hujazaliwa kuwa maskini. Njoo. Wewe unaweza kufanya kitu gani? Hichi kitu kikifanya kwa staili hii kinakuingizia kipato. Cha muhimu tu ni kwamba jenga mahusiano yako na Muumba, kwa sababu Muumba ndo anakuprotect. Sio irizi, sio mtu, sio security. Unaona tunatembea na security?
Hapana,
Kwa sababu ni yeye mwenyewe Muumba kaja hapa na yeye mwenyewe anajilinda, huwezi kumlinda.
Yes, sawa sawa. Mimi nilikuwa nina swali na neno ninalokumbuka pale ni amani.
Amani.
Amani halisi.
Kutoka Arusha.
Sawa.
Tumeona ukubwa wa kanisa hili ukiwa zaidi Dar es Salaam, yaliona zaidi sana kwenye mkoa wenu. Unadhani ni kwa nini hali iko hivyo na kuna jitihada zote zinazofanyika kufanya hivyo, like isiwe hivyo tena?
Okay. Jambo la kwanza napenda kumshukuru Muumba kunipa nafasi.
Naam, naam.
Nirudi kidogo pale alipoishia uelewa.
Ndio.
Nataka ni ijaze pointi kwa dada yangu hapa.
Ndio. Flavia.
Okay, yes. Ukisoma kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 na 24. Muumba anasema hivi, anawatafuta watakao muabudu. Yohana 4:23 na 24. Asa Baba anawatafuta watakao muabudu. Yeye sio sisi, yeye anawatafuta.
Exactly.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba uelewa katafutwa na mwenyewe.
Sawa.
Chanzo halisi. Kwa hiyo majira ikifika hata wewe hakuna namna ungeweza kuzipata habari za chanzo halisi bila kufanya sababisho la wewe sisi tuje hapa.
Ndio maana nimtazame, ndio maana hatujaja hapa kwa sababu ya uelewa wa sauti. Tumekuja hapa kwa sababu ya chanzo halisi.
Yes, yes.
Umeona?
Yes,
Different.
Kwa hiyo hilo lieleweke kwamba Muumba anamtafuta kila mmoja kwa majira yake. Nadhani utakuwa umesoma.
Naam.
Sasa nije kwenye swala la amani.
Naam.
Ni mjanja mjanja anaangalia soma soma.
Natamani kusoma.
Unasema tusome.
Natamani tusome. Okay, Yohana 4:23 na 24. Tusome kwa faida ya wasikilizaji.
Dada Favi tusomee.
Yes.
Yohana 4:23 na 24.
Yes.
Yeah.
Nasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Hapo hapo tupige makofi kwa
Saa inakuja na saa ipo.
Hivi inawezekana ukawa ndo mstari wetu wa kusimamia kama kanisa eh?
Hapana.
Hapana.
Kwa sababu nimependa saa halisi
Lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Yes.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao waabudu.
Sawa.
Ndio maana Uelewa alituambia yeye ametafutwa na Baba.
Yes.
Yeah.
Yes.
Sasa ndugu mtangazaji, kwa ufupi ni kwamba hakuna aliyejiumba. Hata wewe leo kuwepo kwenye hicho kiti mpaka unashangaa hata ndugu zako ulikozaliwa.
Ni kweli.
Umemkumbusha mbali.
Kwa kweli. Huyu baba amenijua kwa kweli.
Kwa hiyo hata sisi hapa mnavyotuona, saa ilipofika Baba alitutokea akatuchukua. Kwa hiyo hata nyinyi saa yenu leo imefika. Ingawa pale anasema saa itakapofika waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho. Sasa hivi tumetoka kwenye roho, tuko kwenye uhalisia.
Ndio.
Roho maana yake ni kitu kisichoonekana. Ndio maana sisi tunaita kanisa halisi. Sasa tunaposema kanisa halisi maana yake ni sisi tunamwabudu aliyeumba. Kwamba majira ya mwana sasa imeisha.
Ndio.
Sasa tuna majira ya Baba.
Ndio.
Sio mwana peke yake mtesa, waliotumwa, majira ya waliotumwa.
Umeona? Kwa maana ya mwana ni jumla ya wote waliotumwa. Kama mnavyofahamu katika Yohana 3:16 Yesu anasema, Mungu anasema kwa maana
Favi, hiyo ni rahisi tu.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Kwa hiyo Yesu naye ni mwana.
Yes.
Hajaambiwa mahali popote aabudiwe. Yohana 14:6 sasa mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo alikuwa ni njia ya kutupeleka kwa Baba.
Ndio.
Sasa majira ya kufika kwa Baba mnatakiwa mjue imefika, ndio hii sasa hivi.
Okay.
Tumefika. Tuko kwa Baba, tuko kwa chanzo halisi.
Sawa sawa. Chanzo halisi.
Yes. Sasa swala la amani.
Ndio.
Kwa wote.
Ndio.
Unachotamani kujua ni kwamba je,
No, endelea.
Swala la amani. Amani katika kitabu cha Isaya 2:4. Naomba utatusomea. Mstari mmoja kwa faida ya wote. Isaya 2 ule mstari wa 4 kwa faida ya wasikilizaji.
Naam. Ndugu msomaji wetu Fadhi.
Yeah, Isaya 2:4.
Yes.
Inasema naye atafanya hukumu katika mataifa mengi.
Yes.
Atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe.
Makofi mazuri kwa Muumba wetu. Sasa majira hiyo tunaposema amani, amani ni Muumba mwenyewe. Kabla ujio wa Muumba hapakuwa na amani. Sasa Muumba akija juu ya nchi, cha kwanza ametuletea amani. Ndio maana unaona leo kuna amani hapa, hapa kuna amani. Kuna kitu kinachokuja kuzaliwa. Kwa hiyo Muumba mwenyewe ndiye amani. Na ndio msingi wa kanisa, tunasimamia amani.
Ndio.
Mahali ambapo hakuna amani sisi hatuendagi. Tunaombea kwanza pawe na amani ndipo tunaenda.
Okay.
Kwa ufupi ni kwamba kanisa hili kila mahali lilipo, sisi tuna vituo 360
kwa Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Okay.
Makanisa 360. Kote tunafundisha amani. Lakini slogan ya pili tunafundisha upendo uliopitiliza. Kwamba kanisa linafundisha kutokuchukiana. Sisi hatubagui.
Kwa nini upendo uliopitiliza na wakati kwenye Biblia tunasoma tunda la Roho ni kiasi pia nalo lipo?
Okay. Katika kitabu cha Matendo 13:13.
Ndio.
Nitakupa mistari miwili.
Ndio.
Pale pana imani na tumaini na upendo. Lakini Muumba anasema lililo kuu ni upendo. Lililo kuu ni upendo. Sasa upendo hautoshi, maana kuna upendo wa mauti. Katika wimbo ulio bora 8:6 anafananisha kwamba upendo una nguvu kuliko mauti.
Yeah.
Kwa hiyo ukiishia tu kusema nakupenda haitoshi, maana upendo unafananishwa una nguvu kuliko mauti. Sasa Muumba sisi alipokuja juu ya nchi ametupeleka kwenye upendo uliopitiliza ambapo ni zaidi ya mauti. Kwa sababu kuna upendo wa kumpenda mtangazaji ili akupe kitu. Sisi tuna upendo uliopitiliza, tukikupenda hatuhitaji chochote kwako. Ni ili Muumba atukuzwe. Kama hivi nakupenda kuliko mapenzi.
Amen.
Yani
Inaitikiwaje?
Imekuwa.
Imekuwa.
Nikikupenda sijakupenda kwa sababu kuna kitu nataka. Nimekupenda kwa upendo uliopitiliza, yani zaidi ya chochote.
Labda mimi nina swali kwako Favi.
Imekuwa.
Wewe kama binti ambaye Mungu amekujalia ndoa, Ukisikia mtu anakuambia amekupenda kuliko mume wako Dani, unajisikiaje? Wakati uliaminishwa duniani hapa kwamba Dani anakupenda kuliko. Labda turejee kwako.
Yaani ni interview mimi Huruma. Mimi
Imebidi.
Napokea kwa sababu Chanzo Halisi anasema tupendane, na ametoa mstari hapo kwamba alisema lililo kuu zaidi ni nini?
Ni upendo.
Kwa hiyo sio kwamba natakiwa kupendwa na mume wangu tu.
Umeiva mdogo wangu, umeiva. Sawa sawa.
Naam.
Nitamani kujua kwa hapa Dar es Salaam. Okay, najaribu kuwa na sawa sawa na lile jina lako.
Amani Halisi.
Amani Halisi wa Dar es Salaam.
Kaukuu.
Yes, makao makuu. Hongereni sana kwa publicity ambayo mmeifanya katika movement hii ya kuweza kupush hii kitu kubwa ambacho leo kinaenda kufanyika pale Mlimani City.
Tunamshukuru Chanzo Halisi mno.
Na unadhani kuna umuhimu wa ninyi kama Chanzo Halisi, huduma hii ya kanisa kuendelea kufanya zaidi kuwafikia vijana wengi, kwa sababu unaona impact ambayo huyu ndugu yetu, okay, aliyekuwa ndugu yetu.
Ni ndugu yako.
Ndugu yangu kabisa. Huyu tunafahamiana huyu.
Ndio.
Yani tulianzaga huko akajibadilika akahama na ile movement.
Ndio.
Ameleta. Unadhani kuna umuhimu zaidi ya kuwafikia vijana wengi kumfahamu Chanzo Halisi zaidi ili kuweza kuleta impact?
Ndio, namshukuru Chanzo Halisi mno kwa ajili ya nafasi hii. Ni kweli kama kanisa, kama huduma ambayo Chanzo Halisi ameweka, tunatamani tumfikie kila mmoja. Kijana tumfikie, mzee, watoto wote tuwafikie. Na katika kuhakikisha kwamba tunawafikia, ndio maana kuna vituo vya karibu kila mtaa. Kila mtaa tunakuwa tuna vituo, kila wilaya tunakuwa tuna vituo. Lakini vile vile tunakuwa tuna mafundisho ambayo hayo mafundisho yenyewe hayajabagua kusema haya ni ya vijana peke yake au ni ya wanawake peke yake au haya ni ya watu wazima peke yake. Ni mafundisho ambayo tunayapata wote kutokana na sauti ya Chanzo Halisi. Na kama alivyotangulia kusema hapa mtengeneza sauti Amani Halisi wa Arusha, Chanzo Halisi ana namna ya kumtafuta na kumpata kila mmoja. Hata na mimi kuna namna ambavyo amenipata. Kwa sababu tulizungumzia tu kwa habari ya uelewa sauti, lakini sikuwa mwanamuziki zamani, lakini kwa niko kwenye imani ya Rasta.
Wewe.
Oh.
Yes. Niko kwenye imani ya Rasta.
Chanzo Halisi kamtoa Rasta. Wewe unajua umecheza na Rasta.
Deep sana. Miaka mingapi sasa umekuwa kwenye Chanzo Halisi?
Kwa Chanzo Halisi nimekuwa sasa hivi mwaka karibia 6 kwa Chanzo Halisi.
Okay.
Maana yake kibeba maana kubwa kwamba ashanitoa tena huko. Kwa hiyo kanisa linawafikia waliokusudiwa.
Ndio.
Kila mmoja, na kuna namna kila mmoja alipokuwepo atatoka, atakuja kwa Chanzo Halisi. Kwa nini? Kwa sababu majira imefika. Na majira jambo ikifika hakuna namna unavyoweza kuzuia.
Nimekusikia ukizungumza neno kwa aliyekusudiwa. Hivi kuna ambao hawajakusudiwa?
Kusudi ya Chanzo Halisi ni kwa kila mmoja. Kusudi ya Chanzo Halisi ni kila mmoja amjue yeye, amwabudu yeye, amtukuze yeye. Sasa ni option ya muhusika kile ambacho Chanzo Halisi anachokuwa amekusudia.
kutekeleza
Kwa mfano, Adamu na Hawa walipowekwa kwenye bustani ya Edeni, hawakuambiwa pale wale lile tunda, walikatazwa. Lakini maamuzi yao wao wenyewe wakawa wamekula lile tunda. Kwa Chanzo Halisi anawapenda wote. Wote anawapenda ili wamwabudu yeye, wamtukuze yeye, wamsifu yeye. Kubwa zaidi majira ndio imefika yeye kutukuzwa. Kwa hiyo hakuna namna yote ile pale ambapo tutaweza kuescape hilo eneo.
Sasa mimi nilikuwa nina swali kwako.
Ndio.
Juzi nilimsikia Uelewa akisema kwamba kuvaa nguo nyeupe ni uelewa.
Ndio.
Ni ufahamu.
Ni ufahamu.
Yes.
Ndio.
Sasa nilikuwa natamani utupe ufahamu kidogo kwamba kwa nini tunavaa nguo nyeupe? Kwa nini?
Nashukuru. Sisi tunavaa vazi.
Aha, vazi.
Vazi jeupe. Kuna nguo na kuna vazi. Na tunavaa vazi jeupe kwa sababu tumekwisha kutolewa kwenye dhiki kuu.
Okay.
Ni Ufunuo wa Yohana
7
7:13.
Okay.
Ukisoma pale
Ufunuo wa Yohana 7:13.
Ndio, na kuendelea.
Okay, inasema Akawajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo.
Nashukuru. Tunavaa vazi jeupe kwa sababu tumetolewa kwenye dhiki kuu.
Okay.
Alipokuwa anaishi maisha ya awali, alikuwa anajulikana kama Rhino zamani, maisha ya ulevi, maisha labda ya bangi, ya utukutu, ile ni dhiki kuu ndani yake. Nilipokuwa naishi mimi yale maisha ya awali ya kufanya vitu tofauti na Muumba, ile ni dhiki kuu tayari. Sasa Muumba ametuondoa tayari kwenye hiyo dhiki kuu. Ukiwa unayafanya yale ambayo kwa uhalisia hutaki au hupendi kuyafanya, lakini ukajikuta unayafanya, maana yake uko kwenye dhiki tayari. Vijana wengi si kama kana kwamba wanatamani wafanye hayo wanayoyafanya, lakini kwa sababu ya dhiki kuu ile wakamata ndani yao. Kwa sisi tunavaa vazi jeupe kwa sababu tayari Muumba ameshakututoa huko kwenye hizo dhiki kuu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaonyesha usafi wa moyo. Mathayo 5:8. Usafi wa moyo. Ya kwamba heri mwenye moyo safi, maana tayari tunaishi na chanzo halisi. Kwa hiyo tunavaa vazi jeupe kwa sababu tayari moyo wangu na moyo wa kila mmoja Muumba mwenyewe amekwisha kuutengeneza na anaendelea kuutengeneza.
Kwa mfano siwezi kuwa sehemu labda ya ninyi kama chanzo halisi alafu nikawa nimevaa labda nguo ya kijani kama hivi.
Unaruhusiwa, wala haina dhambi.
Aha, okay.
Yani kuvaa vazi jeupe ni hadi pale utakapopata ufahamu. Yani utapoingia darasani tukakufundisha, tukakueleza, tukakuelekeza ya kwamba kwa nini unavaa vazi jeupe.
Okay.
Kwa unawezekana ukaja hivyo hivyo na ukaendelea tu kumwabudu chanzo halisi.
Okay.
Sawa sawa. Kuna kitu ambacho nimekisikia katika maongezi yenu. Hivi ina maana katika mtu aliye katika kanisa halisi akiwa amevaa nguo nyeupe, ikatokea bahati mbaya amepita nje huko, amechafuliwa, labda gari ile imepita, amekanyaga maji imemchafua. Inawezekana kwake ikawa ina tafsiri kubwa zaidi ya kuchafuka tu kwa kawaida.
Ndio. Ndio. Kwa sababu vitu vingi ambavyo vinaonekana katika uhalisia kuna mahali vilianzia. Kwa inawezekana akalichukulia kama ni dogo, lakini kumbe ndani yake lina maana. Lakini kama nikiwa naelekea labda kanisani na ikatokea hivyo nimechafuka, maana yake silivui ili nisiende kanisani labda nikaonekana nimechafuka. Safari yangu ya kuelekea kanisani iko pale pale. Ile nitafanya tu shukrani sehemu kama kulikuwa kuna nuksi, kama kuna mikosi au kuna uchafu mwingine ambao labda Muumba ananiambia ya kwamba uko mbele ya safari, inawezekana kuna mtu anataka kukuchafua kwa staili fulani. Inawezekana ikawa ni mojawapo ya namna ambavyo chanzo halisi anavyosema na mimi.
Sawa sawa.
Lakini hatukae sana hapo. Hatukae sana, maana ukikaa sana hapo kila atakaye kuchafua tu itakuwa ni hivyo.
Sawa sawa. Swali jingine ni kwamba nimeangalia hapa nikagundua kwamba wanawake wote wamevaa kofia nyeupe. Yaani hawajaacha vichwa vyao. Wametengeneza nywele zao zimependeza kweli vizuri, lakini wameweka kofia. Je, ni kwamba ni utaratibu wa kanisa kwamba hairuhusiwi kutokuvua kofia?
Na mimi sijanunua kofia Huruma.
Hiyo bajeti haipo. Sijui utaruhusiwa kuingia au utoingia, tutajulisha pia.
Amani Arusha.
Naam. Amani wa Arusha, karibu sana.
Yes.
Yeah.
Ndugu mtangazaji, kofia kwa mujibu wa kitabu, kofia ni tabia ya Muumba.
ndio, Okay.
Tabia ya Muumba, chanzo halisi.
Ndio.
Maana yake makanisa sisi hatuiti wanawake. Maana yake mwanamke ni yule aliyedondoka kwenye dhambi. Kanisa ni yule aliyesimama.
Okay.
Sasa nitakuja kuleta ufafanuzi siku nyingine.
Sawa, yani kwamba hawa ni mimi niwaiteje sasa?
Makanisa.
Hawa ni makanisa.
Aha. Na wanaume
vichwa.
Vichwa.
Ah.
Yes.
Oh. Wafavie mpaka show inaisha hapa. Imani tulikuwa tushabadilika. Ah, kwa sisi ni makanisa. Ah, no. Sisi ni vichwa. Sisi ni vichwa.
Yes.
Favi wewe ni kanisa, mi kichwa.
Naam, naam.
Okay,
Sasa nirudi kwenye kofia.
Naam.
Kofia ni tabia ya Muumba.
Ndio.
Hata baadaye atavaa. Atavaa.
Atapatiwa.
Atapatiwa.
Amen.
Yes.
Ah, imekuwa.
Maana yake hasa, baada ya Muumba kuja juu ya nchi, alilazimika kutupa tabia yake.
Okay.
Tabia ya kwanza katika hiyo kofia, maana yake kila moja Amepewa maisha ya kuangalia mbele, asiangalie kulia wala kushoto, kama Muumba anavyoangalia mbele. Ndio tabia yake. Lakini tabia ya pili, maana yake hauruhusiwi kushindana. Sisi sio washindani, maana sisi Muumba ni mshindi. Ndio tabia ya pili katika hiyo kofia. Tabia ya tatu,
Makanisa mnasikia, lakini tabia mnazoambiwa hizo ndo tabia mnatakiwa muwe nazo ninyi kama makanisa. Favi, unasikia?
Hapo imenipa swali kwenye hiyo kushindana kwenye ndoa.
Hamna kushindana.
Kanisa.
Sawa.
Wewe ni kanisa, utulie, upewe maelekezo na kichwa. Si tuko sawa?
Ndio.
Yeah.
Tabia ya tatu ni unyenyekevu.
Ndio.
Isaya 57:15, Muumba baada ya kuja juu ya nchi na kuishi ndani ya kila mmoja anataka tuwe wanyenyekevu.
Ndio.
Kwa hiyo akivaa hivyo kanisa, maana yake ndani ya familia ni mnyenyekevu. Tabia ya nne ni utii. Isaya 1:19.
Ndio.
Sauti inasema ukitii unakula mema ya nchi.
Tii ule mema.
Naam. Ya kumalizia, tabia ya tano ni kuishi maisha ya toba na shukurani.
Ndio.
Kuishi maisha ya toba na shukurani.
Ya toba na shukurani.
Pakumalizia ni kusubiri majira katika kila jambo. Kama ambavyo unaona mama akipata mimba ni miezi 9 anasubiri.
Yes.
Na yeye akivaa ile tabia maana yake anasubiri majira.
Ndio.
Yeah,
Hakuna kuharakisha mambo.
Ndio.
Ai, mambo ni amina. Oh, imekuwa. Asante. Asante sana. Jamani, tuko na kanisa halisi ambapo tuko na viongozi wa kanisa, lakini pia tuko na sauti moja halisi ambayo ni kama kwaya ambayo ndugu Uelewa Halisi.
Sio kwaya, Sifa za Muumba.
Sifa za Muumba. Kwa hiyo tuko na Sifa za Muumba inaitwa Sauti Moja Halisi.
Sauti Moja Halisi.
Tuko nao hapa studio. Sawa sawa. Flavio anabaki anashangaa tu kila kitu.
Okay, Sifa za Muumba ndio
kundi. Ndio.
Sisi timu yetu ni Sauti Moja Halisi.
Ndio.
Lakini Sifa za Muumba ni category ya hicho tunachokiimba.
Ya waimbaji.
Category ya tunachokiimba.
Okay.
Kwa sababu ukisema kama for example unasema kwaya.
Kwaya.
Yaani kwaya ni kwenye madini huko, kwenye madhehebu, kuna hizo kwaya. Kwa sababu zina yani ni hivi, kuna wengine wanaabudu wasichokijua. Maandiko yamesema hivyo, hata Yesu alisema kuna watu wanaabudu wasichokijua. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunaabudu tunayemjua, tunayemfahamu, tunayemuelewa na anaishi yeye ndani yetu sisi.
Ndio.
Tumebakia kuwa tu Sauti Moja Halisi.
Sawa.
Sisi sio kwaya, sisi sio organizations, whatever, yani sisi tumebakia hapo. Kwa sababu kwaya usha tucategorize.
Yeah. Sawa sawa. Asante sana kwa maelekezo. Favi, umepokea maelekezo?
Yes.
Umepokea. Sawa. So siku hii ya leo kuna jambo kubwa sana ambalo linaenda kutokea pale Mlimani City. Kiukweli kama muda ketu kamekimbia. Jambo zuri linaenda kutokea pale Mlimani City. Ni nini? Hebu tungepata maelezo ya mara moja general kutoka kwa
Sawa.
Yeah.
Nashukuru, ni kweli leo lango la 28 Aprili 2024 pale Mlimani City tuna uzinduzi wa albamu ya Bila Chanzo Halisi Utoboi Volume 2.
Ndio.
Kuanzia saa 9 hadi saa 1 saa 2. Kikubwa zaidi pale tunakwenda kuzitambulisha sifa za Muumba.
Ndio.
Kwa sababu katika majira na nyakati mbalimbali Muumba kama Muumba, yani chanzo halisi hakusifiwa. Walisifiwa sana wale ambao aliwatuma kwenye majira na nyakati mbalimbali, mitume, manabii, walimu, wachungaji, wafalme na vitu kama hivyo. Lakini leo rasmi ndani ya uhalisia, ndani ya uumbaji, Muumba yule ambaye aliziona sifa zake kwanza kabisa kwenye Zaburi 98 kuanzia mstari wa 2 na kuendelea, zile sifa zake alizoziona, milima, mito, maziwa ikimshangilia yeye, sasa leo rasmi ndo zinarejea. Na zinarejea na zinatangazwa rasmi ndani ya uumbaji ili kila mmoja ajue sasa majira yamefika, ambaye anayetakiwa aabudiwe, atukuzwe, asujudiwe ni Muumba. Kwa tushaizindua tayari albamu ya kwanza pale kanisani, Bila Chanzo Halisi Utoboi Volume 1. Sasa hii tumeamua kuipeleka mjini kwa wingi, wale ambao kuna mwingine unajua ukimwambia ukimkaribisha kanisani hawezi akaja kwa sababu mbalimbali. Lakini tumeamua kwenda kwenye ukumbi huo ili sasa yoyote yule asiwe na kizuizi.
Na kipingamizi ya kwamba mimi labda imani yangu hainiruhusu kuingia sehemu fulani na vitu kama hivyo. Kwa tunaipeleka hiyo ili kila mmoja ajue majira yamefika ya Muumba kutukuzwa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na namna ya kuingia pale ikoje? Kuna kiingilio unaposema kwa kila mtu, lakini tumeona pia kuna utaratibu wa wahudhuriaji kuhudhuria. Mimi nimeshaalikwa, nimeandaliwa vazi langu. Je, ambaye anatusikiliza sasa hivi anatamani kuja, naye itabidi vigezo na masharti vile vitu vya kiimani. Nikija na nguo yangu nyekundu pale na nyeusi, je, nitaingia au how am I going to be accommodated?
Pale ukija na vazi lolote lile unaruhusiwa kuingia.
Okay.
Unaruhusiwa kuingia. Kama tulivyosema awali, unakuja kuvaa vazi jeupe ni mara baada ya kufundishwa na kueleweshwa na ukajua umuhimu wake.
Okay.
Kwa hiyo ukivaa nyeusi, ukivaa ya njano unaruhusiwa tu kuingia.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. So utaratibu ni kuanzia saa ngapi?
Utaratibu ni kuanzia saa 8, kwa sababu saa 8, saa 9 kamili.
Ndio.
7.
Kuanzia saa 7 ya kuanzia 7.
Okay.
Na utaratibu tuna kadi za 50,000 na tuna kadi vile vile ya milioni 1 kwa VIP.
Ndio. Ndio.
Na hii ya milioni 1 ni meza moja ambayo inakuwa ina viti 8.
Ndio.
Ndio.
Hiyo ya milioni 1 jamani sio ndogo. Nikileta watu wangu kwenye kampuni yangu watu 8 tumekaa.
Ndio. Ndio.
Kuna chochote kitu au
Uhakika?
Ndio.
Vitu vipo.
Vitu vipo.
Okay.
Kwa sababu ni kwa chanzo halisi, kwa hiyo vitu havikosekani.
Vitu havikosekani. Kujenga hekalu.
Naam, kujenga uhalisia huu.
Kujenga uhalisia.
Yes, wa umilele.
Lazima uhalisia wa milele.
Uhalisia wa umilele.
Sasa huu ni uhalisia wa milele kweli?
Uhalisia wa umilele.
Mwili. Aha.
Uso mwili umilele.
Huu ni umilele. Sasa tukifa inakuwaje? Tunaambia mambo vumbi tutaliacha hapa hapa.
Unakufa?
Kibinadamu. Tunauliza.
Sasa
Kibinadamu watu hufa.
Ni kwa kifupi ni kwamba sisi hatukuumbwa tufe.
Kwa kifupi jamani, najua ni shule ndefu kidogo. Ndio.
Wewe ni shahidi. Hata Adamu aliishi miaka 930. Sawa?
Yes.
Kwa hiyo magonjwa, vifo vilitokana na dhambi.
Ndio.
Unakubaliana na mimi?
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 50 na 51.
Naam. Ndio.
Paulo akasema hatutalala sote. Akimaanisha wale watakaompenda Muumba wakaruhusu aishi ndani yao wataishi. Marko 9:1, soma mstari mmoja tu kwa faida.
Yeah.
Marko 9:1.
Marko 9:1.
Ili nimruhusu aendelee.
Akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
Naam.
Umo.
Mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Nasimama na Marko 1. Marko ngapi?
Marko 9.
9 mstari wa ngapi?
Wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Mimi ni mmoja wao. Uelewa? Sifi mimi. Mimi sifi.
Sawa, sawa.
Basi kwenye topic hiyo tunahama. Aendelea kututambulisha VIP kuna kitu gani? Yes, karibu.
Yeah, sure.
VIP pale hakutakuwepo hivi hivi. Lazima kutakuwepo na kushiriki, yani kula na kunywa vitu vizuri. Lakini si kwa VIP tu, hata hao ambao wametoa 50,000 kuna vitu ambavyo vitasababisha midomo yao icheze. Yani hawatakaa tu hivi hivi. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa niaba ya CloudsMedia Group, nitoe tu nafasi pia kuwatambulisha kwamba pia event hiyo itakuwa live Clouds TV.
Oh, yeah.
Yes. Live Clouds TV. Kwa hiyo tutegemee mida, nadhani tutaanza kwenda live. Najua kule shughuli itaanza saa 7, sio?
Ndio.
Lakini tutasogea mpaka kwenye saa 9 pale. Saa 9 pale isogelee TV yako mpaka saa 10.
Sawa.
Sawa.
Utatukuta tuko ndani mule tunashereheka.
Imekuwa kubwa.
Yes, kitu kikiwa kikubwa sana. Sawa sawa, karibuni sana na washukuru. Kwenye mitandao ya kijamii tunapataje jamani?
Sauti Moja Halisi.
Ndio.
Kanisa Halisi.
Ndio.
Tunapatikana kwa Instagram, lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Muumba kwa ajili ya kuongozana na Isaf tena kwa ajili ya tukio kubwa kabisa la Muumba.
Safi.
Sio kitu kidogo Huyu ni mpiga sauti wa mkoa, huyu ni mpiga sauti wa Kaukuu, unaelewa?
kabisa.
Na sisi ni waimbaji wa Sauti Moja Halisi.
Naam.
Na pia kuna Chanzo Halisi. Kuna mtu sauti kutoka Bukoba.
Oh.
Na amesafiri na waimbaji wa sifa za Chanzo Halisi kutoka Bukoba.
Bahati mbaya tulimpa kazi maalum.
Tulimpa kazi maalum. Kwa hiyo tunamshukuru Chanzo Halisi kwa kweli, amejitukuza mwenyewe, amejisifu mwenyewe.
Naam.
Na hizo handle za Instagram ni Sauti Moja Halisi kwa waimbaji, kwa kanisa ni Kanisa Halisi. Follow hapo utapata updates zote, sauti na unaisikia hapo. Sifa za Chanzo Halisi ziko hapo.
Ndio.
Zaidi ya hapo
tuwakaribishe.
Tushukuru, sisi tunashukuru kwa sababu ya hichi kipindi ambacho umetupatia japo hata kwa dakika sekunde 30 itamtosha Muumba kuweza kupokea shukrani zetu.
Yes kabisa.
Karibu.
Asante. Heri tuliokombolewa na Chanzo Halisi.
Heri.
Basi namshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya watangazaji na wasikilizaji walioko online. Twende tufanye shukrani za maombi kwa pamoja ili tuwainue wasikutane na kizuizi cha namna yote.
Sawa.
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 Lakini vile vile ndugu mtangazaji, niwaambie wananchi wetu Watanzania wote, maana sisi leo tuko mikoa yote.
Watanzania Ndio.
Na nchi za jirani zote zipo.
Ndio.
Rwanda, Burundi, Kenya, wote wapo.
Tunawakilishi.
Yes. Kwa hiyo ni ibada ya uponyaji wenye shida mbalimbali. Leo magonjwa yanayeyuka kwa sifa za Chanzo Halisi.
Imekuwa.
Wale ambao walikuwa hawaolewi wanaolewa.
Imekuwa.
Waliokuwa hawaoi wataoa.
Imekuwa.
Waliokuwa maskini leo utajiri watapata.
Imekuwa.
Muumba atawapa.
Imekuwa.
Wale waliokuwa wanaona kabisa wamekata tamaa, wanawaza kufa, leo Muumba ataenda kuwaponya.
Imekuwa.
Watu wakaribishe wote wasogee.
Imekuwa.
Hata kama kuna namna Muumba atawaleta.
Imekuwa.
Basi tushukuru pamoja, tuseme Chanzo Halisi.
Chanzo Halisi.
Chanzo cha mema.
Chanzo cha mema Na mazuri.
na mazuri. Asante.
Asante.
Tunakushukuru.
Tunakushukuru ya Ya ibada nzuri.
kwa ajili ibada nzuri. Asante.
Asante.
Kwa watangazaji.
Kwa watangazaji.
Na wale wote.
Na wale wote.
Wananchi.
Wananchi.
Wa Tanzania Tunakushukuru.
Wa Tanzania wote. Tunakushukuru.
Na wao.
Na wao.
Tunawainua.
Tunawainua.
Wafike.
Wafike.
Katika ibada hiyo.
Katika ibada hiyo.
Itakayofanyika.
Itakayofanyika.
Mlimani City.
Mlimani City.
Asante.
Asante.
Tunainua.
Tunainua.
Majeshi.
Majeshi.
Ya taa.
Ya taa.
Ya taa.
Ya taa.
Juu ya kiango.
Juu ya kiango.
Na majeshi.
Na majeshi.
Ya twende zetu.
Ya twende zetu.
Kwa Chanzo Halisi.
Kwa Chanzo Halisi.
Ya wakusanya wote.
Ya wakusanya wote.
Ya walete.
Ya walete.
Kwa utukufu wako.
Kwa utukufu wako.
Asante Baba.
Asante Kwa watangazaji hao.
Kwa watangazaji hao. Tunawafunika.
Tunawafunika.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Hawataguswa.
Hawataguswa.
Na adui yoyote.
Na adui yoyote.
Tunainua.
Tunainua.
Media hii.
Media hii.
Uifunike.
Uifunike.
Kwa damu yako.
Kwa damu yako.
Imekuwa.
Imekuwa.
Asante.
Oh, imekuwa.
Imekuwa. Nilichogundua Huruma, ukienda kanisani unaweza ukajikuta kwenye ibada umeachwa. Ya hujaelewa. Yaani unasikia basi makanisa watabaki, unabaki unashangaa. Vichwa mtamuona, amani halisi sijui. Yaani wewe unabaki, yani wakati wenzako wanabaki wanajikusanya, makanisa wanajikusanya, wewe unatoka nje. Yaani
moja kati nilichopenda ni kwamba pia wameitumia lugha ya Kiswahili vizuri. Mimi ninavyoona.
Yeah.
Kabisa.
Yaani hii lugha tunaitumia ni ile ya Sefania 3:9.
ndio
Maana hapo ndipo nitakaporudishia mataifa lugha iliyo safi.
Okay.
Hii ndio lugha iliyo safi.
Okay.